Tanzania imepata mkopo wa zaidi ya shilingi bilioni 240 kutoka serikali ya Poland kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha matrekta na ghala ya kuhifadhia nafaka. Waziri wa Fedha Saada Mkuya Salum amesema miradi hiyo itaongeza uzalishaji wa mazao na usalama wa chakula nchini, hali itakayoboresha maisha ya Watanzania wengi hasa waliopo vijijini na ambao wanategemea kilimo.
Wa mafanikio yake ni kwamba kuhakikisha kwamba tutapata uhakika wa chakula, lakini vile vile objective nyingine ambazo zitatokana na mkopo huu ni kwa ajili ya tutaweza kucreate ajira, kwa sababu Watanzania wengi watakuwa wanafanya kazi katika kiwanda hicho ambacho tunakusudia kukijenga, ambapo tutapata teknolojia kutoka Poland.
Naye Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika Stephen Wasira amesema kiwanda cha matrekta kitaweza kuunganisha matrekta zaidi ya 5,000 kwa mwaka na ghala ya chakula itaweza kuhifadhi zaidi ya tani 400,000 za nafaka.
Na tungependa kupanua ili tujenge maghala ambayo yatatufikisha kwenye tani 400,000. Tungependa katika siku zijazo tuende mpaka tani milioni 1. Ni safari ya kuelekea katika kuondokana na jembe la mkono katika siku zinazokuja. Uamuzi wa kuanzisha kiwanda hiki utatuwezesha kutengeneza matrekta mpaka 5,000 kwa mwaka kwa ajili ya soko letu na soko la majirani zetu.